Nimekuwa katika kazi maalum au ziara ambayo tumetembelea mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala ambayo tunaona ni muhimu kwa ajili ya kuwalinda wakulima. Katika mikoa hii tumeona mfumo huu unatekelezwa na umekuwa na ufanisi mkubwa kwa baadhi ya mazao ambayo yaliingizwa kwenye mfumo huu mapema. Tukianza na korosho, lakini kule Mbinga tumeona kuna kahawa, ufuta, mbaazi. Yote haya yameonyesha faida kubwa sana kwa wakulima kupitia mfumo huu. Mfumo huu ni mzuri kwa maana ya kuhakikisha inalinda bei ya mazao kwa mkulima, lakini pia inawezesha kuwa na mazao yaliyotayarishwa katika ubora unaotakiwa kwa ajili ya kupata bei nzuri kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tumeona pia jinsi ambavyo wakulima sasa wananufaika kwa kuto kupunjwa kwa sababu ya kutumia mfumo huu. Manake kabla walivyokuwa wanauza holela kupitia mfumo huria, manake wanunuzi walikuwa wanaweza kuwaibia kwa sababu kwanza hawatumii vipimo. Kwa hiyo kwa mfumo huu unalazimisha kutumia kipimo sahihi, na vipimo hivi kama ni mizani inakaguliwa na wakala wa vipimo ambao kimsingi wanazunguka kwanza kuangalia kutoa stakabadhi kwa maana ya leseni, ile stika, tunasema stika ya kuonyesha kwamba imekaguliwa, lakini pia wanarudia wanapitia kukagua kwa kushtukiza ili kuona kama kuna mtu anafanya uhuni. Mfumo huu umesaidia sasa hata wale ambao walikuwa wanafanya ujanja ujanja kwa maana ya kuleta bidhaa zisizokuwa na ubora kuacha, na umesaidia kuongeza uadilifu kwa watendaji wa vyama vya ushirika, lakini pia hata watendaji kwenye maghala ya kuhifadhia mizigo hii. Lakini zaidi umeongeza mapato kwa wakulima kama nilivyosema, lakini pia kwenye halmashauri tumeona kwamba halmashauri zimeweza kukusanya mapato ya kutosha kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo serikali inaenda kupata mapato ya kutosha, lakini pia tumeona vyama vya msingi AMCOS na vyama vikuu vya ushirika wanapata mapato ya kutosha kiasi kwamba wanaanza kuwekeza miradi mbalimbali ikiwemo kujenga majengo, ofisi, lakini majengo ya kupangisha na wengine mpaka hoteli, lakini zaidi wanaenda kujenga maghala yao ambao na maana yake wao wataenda kufaidika kwa kutunza mazao ya wakulima, lakini na kujenga majengo ya kuwekeza viwanda. Kwa hiyo maana yake mfumo huu umeweza kuwa na tija kwa wadau wote, kuanzia mkulima, vyama vya msingi, vyama vya ushirika, lakini na serikali kupitia halmashauri ambazo tumeona zinapata fedha za kutosha. Lakini zaidi wana ushirika hawa kwenye AMCOS wameweza kufaidika na huduma za kijamii. Kwa mfano tumeona sasa wanaweza kulipia bima za afya. Kwa hiyo hata shida ya matibabu wana uhakika wa kutibiwa kupitia mfumo huu, kwa sababu umewezesha kupata fedha za kujiunga na bima ya afya. Lakini zaidi umewezesha kupata huduma za kifedha. Mabenki sasa yanaweza kuwakopesha kwa sababu wana uhakika na takwimu na taarifa sahihi ya mauzo, lakini kupitia mfumo huu wana uhakika wa kurejesha mikopo hiyo, kwa sababu fedha zile zinapitia kwenye vyama vya msingi ambavyo kabla ya kumlipa mkulima aliyekopa kwa taarifa zake zilizopo, maana analipa kwanza deni lake la benki, alafu ndio anapata fedha. Kwa hiyo mabenki nao wamefaidika katika mfumo huu. Lakini zaidi wameenda kujiwekeza kwenye huduma za jamii kwa maana ya CSR, wanarudisha faida ya fedha zinazopatikana kupitia mfumo huu. Tumeona wanajenga madarasa, wanachangia ujenzi wa madarasa kwenye huduma za afya, lakini wengine hata kuchangia ujenzi wa barabara ambazo zinatumika kusafirisha mazao haya katika vijiji vyao. Kwa mfumo una faida sana, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tutasimamia hili kwa sababu wameona sasa faida hiyo kwenye mazao haya machache, na wenyewe wamesema wanataka mazao yote yaingie kwenye mfumo huo, kwa sababu wale ambao wanauza nje, kwa mfano hao mbaazi, wanalalamika sasa kwamba wanakosa mapato sahihi kwa sababu kwenye mbaazi ndio kuna hiyo kangoma ambao wanauza kwenye vipimo ambavyo sio sahihi. Maanake mtu anaweza kuuza kilo 3 kwa thamani ya kilo 1.5.
Kwa maana yake nusu mzima ameibiwa. Kwa hiyo nadhani mfumo huu umekuwa na ufanisi wa kutosha, na sisi kama wizara tutahakikisha unaendelezwa na kuboresha changamoto ambazo zipo, basi tunaamini tutazitatua, kwa sababu tayari wakulima wameshaona faida, na sisi kazi yetu ni kuboresha zaidi ili uende kwa wakulima wengi zaidi.